Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe. Liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hujambo? Natumai una majirani. Waweza kuwa na jirani ambaye anapoongea huwa anaongea kwa sauti nyororo, ni mtu mwenye kutabasamu na ni mtu ambaye amekusaidia katika mambo mengi. Je, neno la Mungu linasema umpende mtu kama huyo? Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Marko mlango wa 12 kifungu cha 30 na cha 31. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyokuu kuliko hizi. Anayefundisha hapa ni Bwana wetu Yesu Kristo, na anasema umpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako. Na kabla ya kukuambia umpende jirani yako kama nafsi yako, Bwana Yesu anakuambia umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Yaani umpende kwa nafsi yako na kwa chochote ulicho nacho. Unapompenda Bwana Mungu ndipo utakapoweza kumpenda jirani yako. Na ninaona huyo jirani yako anayependeza, huyo jirani yako anayekutenda mambo mema, huna shida ya kumpenda. Baada ya kulisikiliza neno hili, waweza kuwa unasema, huyo nitampenda, nitampenda sana. Je, ni huyo jirani mzuri tu ambaye tunastahili kumpenda? Hebu tuendelee tusome neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo mlango wa 5 kifungu cha 43 hadi cha 48. Mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru, je, nao hawafanyi yayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa, je, nao hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Bwana Yesu anatuonyesha ya kwamba watu wa mataifa wanawapenda watu ambao wanawatenda mambo mema. Hata watoza ushuru ambao walikuwa watu ambao walikuwa wamechukiwa sana katika enzi hizo, walikuwa wanawapenda marafiki zao. Hata yule mtu ambaye unamuona akiwa mtu muovu sana, utasikia akisema ya kwamba ana rafiki, na huyo rafiki yake anamtenda mambo mema. Wewe mtoto wa Mungu unastahili kuwa tofauti na walimwengu. Ikiwa walimwengu wanawapenda marafiki zao, nawe mtoto wa Mungu unastahili kufanya zaidi. Ndiyo, uwapende marafiki zako, lakini zaidi ya kufanya hivyo, uwapende na adui zako pia.
Umpende jirani mzuri na umpende jirani mbaya pia. Umpende anayekupendeza na asiyekupendeza. Pengine unanijibu na kusema, hayo ni mambo magumu sana. Unaweza kumpenda jirani hata yule mbaya, lakini ili uweze kumpenda kuna jambo ambalo unastahili kujua. Hebu tusome neno la Mungu katika waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 kifungu cha 19. Sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Sisi twapenda kwa sababu Bwana Mungu alitupenda sisi kwanza. Bwana Mungu alikupenda hata kabla ya wewe kumpenda. Alikupenda kwanza. Na wakati alipokupenda, hukuwa mtu mzuri. Hakukupenda kwa sababu ya wema wako. Alikupenda jinsi ulivyokuwa. Na wakati huo ukumbuke ya kwamba ulikuwa mwenye dhambi. Pengine ulikuwa mtu muovu sana. Lakini hata hivyo Bwana Mungu alikupenda. Nikiendelea niseme ya kwamba ulikuwa adui wa Mungu, pengine utanijibu na kusema hapana. Lakini hebu tuendelee tusome neno la Mungu katika waraka kwa Warumi mlango wa 5 kifungu cha 10. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui, hebu nirudie tena. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Mtume Paulo anaongea juu ya kikundi cha watu ambao walikuwa adui za Mungu, na anajiweka katika kikundi hicho na kusema ya kwamba hata yeye mwenyewe alikuwa adui ya Mungu. Anasema tulipokuwa adui. Kama Mtume Paulo anatambua ya kwamba kabla ya kuokoka alikuwa adui ya Mungu, na wewe je? Mtume Paulo kabla ya kuokoka alikuwa adui ya Mungu, na Bwana Mungu akampenda jinsi alivyokuwa. Akampenda kwanza. Anatambua ya kuwa Bwana Mungu alimpenda kwanza, akaokolewa kwa neema, akapatanishwa na Mungu Baba na akafanyika mtoto wake, hata ingawa hapo awali alikuwa adui ya Mungu. Bwana Mungu alimpenda kwanza wakati alipokuwa mtumwa wa dhambi, wakati alipokuwa muovu. Bwana wetu Yesu Kristo anawapenda adui zake na hata anawasamehe. Hebu sikiliza vile alivyosema katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 23 kifungu cha 34. Hebu nianzie kifungu cha 33. Na walipofika mahali paitwapo Fuvu la Kichwa, ndipo walipomsulubisha yeye na wale wahalifu, mmoja upande wa kuume na mmoja upande wa kushoto. Yesu akasema, Baba, uwasamehe, kwa kuwa hawajui watendalo. Wakagawa mavazi yake wakipiga kura. Hata wale waliomsulubisha aliwapenda na akawasamehe. Bwana Yesu anawapenda adui zake. Ni kielelezo chema cha yule anayewapenda adui zake, na anataka na wewe mtoto wa Mungu ufanye vivyo hivyo. Umpende jirani mzuri na hata yule mbaya naye umpende pia. Ili uweze kumpenda jirani yako jinsi alivyo, awe mzuri awe mbaya, unastahili kutambua ya kwamba Bwana Mungu alikupenda kwanza. Alikupenda jinsi ulivyokuwa. Ukifanya hivyo na uwe na nia ya kumpenda jirani yako, naye Roho Mtakatifu atakuwezesha na utaweza kumpenda.
Unastahili kumpenda Bwana Mungu, na kama unampenda Bwana Mungu utampenda jirani yako. Kumpenda jirani yako kunaonyesha ya kwamba unampenda Mungu Baba. Kunayo hadithi ya kijana aliyempenda Bwana Mungu sana. Kijana mmoja aliokoka na akampenda Bwana Mungu sana, akampenda, akawa anaongozwa na Roho Mtakatifu na akaamua kumtumikia. Kijana akawa shemasi, yani akawa deacon. Kijana akaendelea kumpenda Mungu, na pamoja na kuwa shemasi akawa anahubiri neno la Mungu ili watu waokoke. Akawa na ndoto kubwa ya maisha, ndoto ya kuwaona watu wengi wakimwamini Bwana Yesu na wakiokolewa. Kijana huku akiwa amejawa na Roho Mtakatifu akahubiri kwa nguvu zake zote, na akawa akipenda sana kuona watu wakiokoka. Lakini alipokuwa akihubiri alikutana na watu wabaya. Badala ya kuipokea Injili kwa furaha na kumwamini Yesu, wao walikasirika na hata wakaanza kumpiga huyo kijana. Kati yao palikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa anamchukia huyo kijana sana, hata alikuwa amejitoa kuwatesa watu kama huyo. Alitazama watu wakimpiga huyo kijana na akaona hawafanyi kazi nzuri, akaona hawampigi vizuri kwa sababu walikuwa wamevaa nguo nzito nzito. Huyo mtu uso wake ukiwa umekujamana kwa sababu ya vile alivyokuwa na hasira, akajitoa kukaa na nguo zao. Yaani hao watu watoe nguo hizo nzito nzito, yeye akae nazo ili waweze kumpiga kabisa. Na mtu akafanya hivyo. Watu wakampiga kijana, wacha kijana apigwe. Akapigwa mpaka akaona kifo kikiwa kinamkodolea macho. Dakika chache kabla ya kukata roho, aliomba. Aliomba akasema hivi, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti, akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akiisha kusema haya, akalala. Kijana hata baada ya kupigwa sana, akawa anawapenda adui zake na hata akawa anawaombea ili wasamehewe. Na hata yule mtu ambaye alikuwa anamchukia sana, hata yeye alimuombea asamehewe. Na huyo kijana si mwingine ni Stefano. Na yule mtu ambaye alikuwa anamchukia sana alikuwa Sauli, ambaye baadaye alibadilishwa jina na kuitwa Paulo. Ukisoma neno la Mungu utasikia ya kwamba huyo Sauli alisamehewa, akaokoka na akafanyika mtoto wa Mungu. Akabadilishwa jina akaitwa Paulo, na Mungu akamtumia na akaitimiza ndoto ya Stefano. Stefano akampenda adui, naye Bwana Mungu akamtumia huyo adui akaitimiza ndoto ya Stefano, akawahubiria watu wengi wakamwamini Bwana Yesu, wakaokoka na wakawa wanafunzi wake. Mpende hata adui yako. Hujui kama huyo adui ndiye Mungu atatumia ili ndoto yako ya maisha iweze kutimia. Kwa sababu wewe mtoto wa Mungu unampenda Bwana Mungu, mpende jirani yako. Na unapofanya hivyo, Bwana akubariki. Na hadi tutakapokutana tena, shalom.